PS ndiye anatekeleza maneno ya serikali vile rais anataka. Yule mwenye kutekeleza hapana waziri, ni PS. Sisi tulikuwa namwambia kama wewe uko genuine Zakayo, unataka kubadilisha hii nchi, wewe fukuza ma PS, ulete ma PS wapya wale ambaye watatenda vile mwananchi anajua na vile anataka. Hakufukuza hao. Hii changes yake ni cosmetic, ni ya kudanganya tu watu kama vile amezoea. Lakini tunataka kumwambia ajue saa hii vile alikuja na Biblia, sisi tukamwamini, tulikuwa naona kama tunachakula malaika. Hiyo sasa yeye mwenyewe ametoa nguo, tumemuona uchi yake, tumemuona ni mtu mrongo, ni mtu ambaye mwananchi hatakiwi kuamini hata siku moja. Sasa ajue sisi especially watu ya mlima, tukiona Kalonzo Musyoka watu wajue sisi, nakumbuka yeye vile tulikuwa tumemuona, tunamuona akiwa kwa serikali ya Kibaki, akiwa vice president ya Kibaki, serikali ambaye inatambulika Kenya mzima, ati serikali ilileta mabadiliko na ikaleta maendeleo. Sasa tukiona Kalonzo, sisi hapana tuona mtu tu ambaye ni wa Wiper, ambaye ni wa Azimio, kiongozi wa Azimio. Sisi tunaona kiongozi ambaye alifanya kazi ya maana sana na Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Kibaki. Na sisi watu ya jamii ya Mount Kenya Region, sisi tunarudisha ile uhusiano wetu wa kutoka independence wa chama yetu ya Gema. Chama yetu ya Gema ile tulikuwa pamoja na jamii ya Wakamba. Hiyo ndio chama ile ambayo imesharudi. Na umesikia kiongozi mmoja hapa akisema hata hapa Kiambu wameanza kuchaguana kwa maoni kwa chama ya Gema. Sisi tunataka kuambia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na wengine wote wajue katika Mount Kenya Region, watu wote wamekubali turudi kwa ile muungano yetu ya Gema, tushikamane sisi wote, ndio tuongee sauti moja na tuweke mkataba. Hakuna siku ingine tutaenda kwa uchaguzi kuchagua mtu kiti ya rais bila kuandikiana maandiko na yeye. Ndio tujue sisi masilahi yetu ni hii, waziri tutapata namna hii, ma-PS tunapata namna hii, na viti zote za serikali itagawa namna gani. Hakuna siku ingine kama hii ya Zakayo tuliingia, kesho yake anaamuka analeta mawaziri wengine, kesho yake anaamuka anafanya hivi peke yake, kesho yake anaamuka ati wanataka kufukuza deputy president, na ni yule ambaye aliingizwa na serikali ile ambayo tulipigia kura. Kwa hivyo sisi next election lazima kwanza tunakaa chini na kiongozi wetu Kalonzo Musyoka, kunakuwa na maandishi ambayo wananchi wote wa Mount Kenya watajua hii Gema yetu imeshikana namna hii na share yetu ni hii, na kila mtu awe akijua, kwa sababu hatutaki mtu anaamuka asubuhi anasema hii, anapinduka anasema hii. Alafu sisi tukikumbuka Kibaki pia, wale ambaye sisi tulikuwa kwa uchaguzi tunakumbuka serikali ya Kibaki ilikuwa serikali ya kijana Wamalwa pia. Mkumbuke Kibaki alichaguliwa na muungano wa Mheshimiwa Kijana Wamalwa, ndugu yake Eugene Wamalwa ambaye alifariki, alikuwa vice president kabla ya Kalonzo Musyoka. Hiyo watu wote walikuwa watu ambao tuliletewa hiyo muungano yote ya jamii mpaka ya Waluhya tuliletewa na Mheshimiwa Kibaki, na pia yeye bado ndiye alituletea muungano wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Charity Ngilu, si mnakumbuka? Hiyo ndio ile muungano sasa tunataka kushikamana naye. Kalonzo ndiye aliwachiwa, Kibaki alikuwa alienda, Mungu amuweke pahali pema peponi. Sasa Kalonzo Musyoka aongoze muungano ile ambaye ilifanya Kenya hii ipate maendeleo. Na kwa hivyo watu wote wajue, ukisimama wewe ukiwa ati wewe ni Mkamba na mwingine hata wale watu wa Mount Kenya, mjue sasa unasimama ukiongea kama Gema, hapana ongea ati kama Mkamba. Na hakuna tena, nimefurahi sana, kuna ule alisimama hapa akisema, yule alikuwa amesimama mjumbe hapa amesema hakuna tena kupeleka kura Ukambani, hakuna kura zote. Kama wewe unakaa hapa Thika, kura zote ni hapa Thika sasa. Hakuna kura za kupeleka Murang'a, zingine mnapeleka mpaka Nyeri. Kura zote ziko hapa. Zile wale.
Wako Nairobi, kura zote ni Nairobi, ni Nairobi. Kwa hivyo hata kama ni Mkamba ujue kura za Nairobi ni za Nairobi, ni za Nairobi. Ndio tuweze kuchagua viongozi wetu. Kwa hivyo mjue pahali tunaelekea sasa. Vile Kibaki aliwacha Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa hiyo muungano. Sasa sisi wote tunawekelea Mheshimiwa Kalonzo Musyoka mkono, achukue hiyo gurudumu, achukue hiyo gari, achukue hiyo train, aendeshe mpaka sasa atuendeshe vile Kibaki alikuwa anatuendesha polepole vizuri, maendeleo ikapatikana, shule zikapata madawa, watoto wakasoma free education. Mkumbuke ilikuja wakati wa Kibaki na maendeleo ilikuwa imeingia vizuri sana na maisha ikawa rahisi. Kwa hivyo sisi wote, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, sio ati watu wanaongea usiku, watu wote wa Mount Kenya sasa ni wewe wanaangalia. Sasa wewe ukaze kamba ama namna gani? Hebu tumwambie akaze kamba, akaze kamba, si ndio? Akaze kamba ama namna gani? Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, watu wote wanasema wewe kaza kamba, watu wote wewe ni wewe hao wanaangalia. Wale uliona juzi wanatokea kwa Zakayo mkutano, hao wote waliletwa na pesa. Wanaletwa na pesa. Kwa hivyo usifikiri ati ni watu wetu wote wako kwako. Na watu wote wa Mount Kenya wako kwako. Na hivi karibuni mpaka watu wote wa Gema, viongozi wale waliongoza Gema wa pande hii ya mlima na pande ya Ukambani, wanataka kuweka sherehe ya kurudisha ile uhusiano ya mbeleni ile Kibaki aliwacha, na ile ilikuwa ya Kenyatta na Paul Ngei, ndio ile uhusiano sasa tunaenda nayo kuanzia sasa kuelekea mbele, alafu turuke mpaka huko kwa Eugene Wamalwa, si ndio? Si alikuwa mtu ya Kibaki? Kijana Wamalwa si alikuwa mtu ya Kibaki? Kwa hivyo ile baraka zote tuliwachiwa na tulianzishiwa na Mheshimiwa.